Wangu.
Abe mume wangu.
Pole sana na kazi.
Asante.
Alafu siku hizi maisha yamekuwa magumu. Alafu nilikuwa naomba uchukue kitu kidogo angalau ununue dagaa, ndore na vingine vingine.
Asante. Wala hata usijali.
Poa, alafu utapitia dukani uko peonga kama kawaida yetu, nitalipa jioni nikirudi.
Sawa.
Poa, kwaheri.
Haya, kazi njema.
Nawe pia baki salama. Mama Kipoza eh. Mama Kipoza.
Wow, asante.
Amina.
Ah, ndugu yangu. Lakini vipi, hii mvua haikukuruanisha?
Hapana, nimeogana.
Kweli?
Kweli.
Basi karibu ndani.
Oya, mbona tulielewana 1000 unanipa 500?
Oya baba, ona akili wewe. Wewe tumesikilizana aje? Wewe si nimekwambia franga 500.
Hapo
Kutoka hapo hapo kuzoona kinama mpaka hapa nikupatia 1000 uko msazi we.
kaka, si fresh.
Oya tuheshimiane wana.
Niongezee la yangu 1000.
Za wapi? Mimi nikupatie 500 nyingine yani ya nini?
Hapo unataka kunidhulumu, unataka kunidhulumu, nipatie la yangu.
Hauzitaki na hizo.
Nipe la yangu.
Hauzitaki na hizi. Hauzitaki na hizi wewe. Chukua huko. Tena ukome kabisa.
Ila si fresh.
Wewe hapa na kuzo hapa kuzoone na hapa chini kwa franga 1000.
Sawa, nenda tu na nidhulumu hela yangu, ila si fresh bro. Hauna hela. Kwa hivyo hivyo maskini.
Wewe acha tu ndugu yangu. Ule jamaa kanizingua msela.
Wacha.
Nimtoa huko. Nimechoka. Nafika, oh sina pesa. Kinga babako. Ngamba utatoa pesa hapa. Nimvua viatu bro. Usikamini.
Uvua viatu.
Ya mapema. Anipi pesa. Nifanyeje mimi?
Nitoka asubuhi mpaka saizi usiku unaingia. Watu watatu tu.
Taxi Velo.
Njoo twende.
Ah, Shem.
Acha fika hapa, sema wale watu wako.
Shem twende wana. Karibu wana, twende.
Ona unaleta kingango, kila washimo wako.
Watu asubuhi unapiga kazi. Si dada.
Kaka tulia basi, we vipi bwana zingua mwanangu?
Hii baiskeli from China.
Ah, acha
Sawa.
Mbona ueleweki?
nipeleke huyu.
Ah,
Nakuingiza faster mama.
Oya, parking hiyo.
acha uoga. Taweza kaka shavurugwa yani hapa hapa huwezi ukaamini.
Uelewa kabisa baba.
Panda Shem.
Wewe wote ni washemu wako, kila mteja shemu.
Ah, jamani, tarogana sasa.
Hapo mpeleke polepole na mtoto huyu.
Shem, ni aje? Kaa vizuri basi.
Nimeshakaa vizuri.
Jamani, usiku mwema.
Pia kwako ndugu.
Sirudi mimi, usiku umeingia ndugu yangu.
Poa poa.
Haya.
Bwana hataonana tena.
Ah, wapi ndugu yangu?
Ndio umekata utepe. Corona inatuondoka.
Brother, mimi hapa shida.
Kwanza naona.
Usiku naingia, alafu wateja wenyewe tokea asubuhi.
Wapi?
Tokea asubuhi sijapata pesa. Wewe umeshapata power?
Hujapata pesa na pishana huko umechukua mtu hujapata pesa. Wewe ndio na mimi sijapata pesa.
Ule mtu amenizingua kaka, tumegombana naye.
Wacha. Bwana, tutoke hapa bwana.
Maana pia.
Jamila.
Tunda. Ni weye.
Ni we. Ni mimi.
Rafiki yangu njoo kwanza.
Mungu.
Mama, za miaka ndugu yangu.
Nzuri.
Yani milima haikutani lakini binadamu wanakutana.
Kweli. Ulikuwaga wapi hii miaka yote?
Tunda rafiki yangu, yani ni story ndefu. Sasa hapa muhimu twende nyumbani tukate dakika mbili tupige story hizi na zile alafu utaenda.
Kweli.
Hebu twende.
Unaishi maeneo haya.
Ni huko ukipita hivi unakata kidogo unafika nyumbani.
Twende.
Twende shoga langu. Za miaka lakini.
Habari yako?
Nzuri.
Mme wangu.
Naam, mke wangu.
Mbona mapema kulikoni?
Utaweza ndio hivyo bwana.
Haya, karibu. Mgeni karibu.
Asante. Haya.
Karibu.
Asante.
Mke wangu.
Naam.
Narudi kwanza kuchukua mzigo wangu.
Sawa, usikawie basi.
Hamna shida.
Naenda.
Kwaheri.
Haya.
Posa, bye.
Hapa ndo nyumbani kwetu shoga langu.
Pole sana Jamila. Hivi kweli nikuulize, huyu ndo mume wako?
Ndiyo.
Na anafanya kazi gani? Mbona nimesikia anaenda kupeleka mizigo.
Hiyo mizigo aliyoongelea hapa labda ni rafiki yake, lakini yeye kazi yake ni taxi velo.
Ha? Taxi velo.
Kulikoni shoga langu, mbona unacheka?
Maisha. Na maisha yenyewe. Taxi velo kabisa. Unarizika na haya maisha. Jamila. Kweli una mume taxi velo?
Yaani huyu mwanaume tulipendanaga, baadaye mimi baba ndio tukakuja tukaishi naye na mtoto huyu kipoza wangu.
Eh? Ndio maana nimeona navaa manguo ya kuchanika. Hivi kweli anakogaga ule mume wako? Na makanda mbili za mbaya.
Ataachaje kukoga wakati yeye ni binadamu? Anakoga, maisha ndio namfanya we vile. Kivipi?
Imekuwaje kwanza uje kwa haya maisha lakini?
Tunda.
Hey.
Yaani hapo mimi sina hata mengi ya kuongea, lakini kuishi na mwanaume ni mapenzi tu.
Na uzuri wako wote unaharibika kwa kukufia kwa bure. Jinsi unavyoniona mimi, maisha yangu haikubadilikaga toka shuleni mpaka hivi mtoto wa mjini. Sikupumbazika kama wewe. Hivi kweli na wewe unafanya kazi gani?
Swaiba wangu. Kazi tena? Mimi huyu ni wa kumlea damu yangu na kukapa nyumbani basi. Sina kazi nyingine zaidi ya hii.
Kweli. Mbona unaika kama mtoto hauko mtoto wa mjini tena? Ushazoelea maisha ya hivi? Ha?
Sasa nitafanyaje?
Hivi. Sikia nikwambia, kuzaa sio kuzeeka ndugu yangu. Nasikia. Hivi kweli kutafutia kazi unaweza kuitumika?
Kazi? Jambo la maana. Niambie.
Mimi nakwambia nataka nikutafutie kazi. Huyo mtoto utakuwa unamwachia nani?
Tunda.
Yeah.
Damu yangu hii nimwachie nani tena zaidi yangu mimi ya kumlea?
Okay, kazi yangu nikikupatia kazi inakubidi sasa huyu mtoto unamwacha hapa nyumbani ili uone kama utakuwa na maisha mazuri.
Tunda.
Yeah.
Yaani kazi ndio isababishe nimwache mtoto wangu mimi?
Mimi nakwambia kama unahitaji kuwa na maisha mazuri, nikupe kazi uwe unaacha mtoto wako hapa nyumbani kama itawezekana na penyewe.
Mtoto wangu, damu yangu. Haya, humu ndani nitamwachia nani?
Jamila, unaniona gisi niko? Unaniona na maisha yangu gisi niko? Sikia nikwambie, kazi yangu na ule utaxi velo uko tofauti sana. Sasa cha muhimu, mume wako akikuja, mwambie hivi awe anabaki na huyu mtoto wake huyo. Nasikia? Wewe uwe unaenda kazini. Mimi nakwambia na kuhakikishia utatoka kwa haya maisha.
Hivi ni kweli? Unajua kukataa kazi hilo sio tatizo, na mimi siwezi nikakataa. Lakini hiyo kazi unaoniambia mimi nichukue huyu damu yangu nimwachie mume wangu au anabaki hapa nyumbani, mimi ndo naende kuhangaika.
Nakwambia kama unataka kuwa na maisha mazuri kama mimi hapa, uje nikupe kazi. Sasa mimi niko na wai, nitakuja siku nyingine kukuona. Kaa ukifikiria.
Tunda, pesa zote hizi.
Kwani hizo ni za mingi?
Ndugu yangu, nisije nikakaa pale mjini.
Bwana Bibi Tunda, tuwekeni basi hapa kidogo, mbona kimya? Halafu maliziana hapa. Kiukweli mimi nashukuru sana kwa kuona jambo kama hili, sikuwa alitegemea kama linaweza likatokea. Lakini kwa sababu ya kusikia sifa zako mjini Tunda, kikweli umenifikishia kile ambacho nilikuwa natarajia Basi acha nimwambie anywe, mbona mkimya?
kabisa.
Kunywa hadi na chakula kinakuja cha uoga.
Sheri, kunywa, acha kuogopa. Kula raha ungali mzima, ndo maisha Sheri wangu.
Kweli. Kweli kabisa Tunda.
Ni kweli. Kuzaliwa maskini sio kosa lako, lakini kufa maskini ndo kosa lako. Ndio maisha haya. Kunywa.
Kwa uhuru.
Yeah.
Jisikie uhuru. Jisikie uhuru. Kwa uhuru. Maisha ni kitu kidogo.
Huyu ndo Boko kabisa.
Yeah. Niseme kama labda alikuwa bado hajanifahamu zaidi.
Yeah.
Mbona umekawia? Kwa jina maarufu naitwa Boko. Ndio majina yangu mimi hapa mtaani kwetu, hata nyumbani kwetu. Ndio majina yangu maarufu.
Ndio.
Ya, na alafu mimi ndo Director General wa airport pale kama unavyosikia. Ndio nafanya kazi pale. Mengi atakusimulia. Yeah. Alafu nafurahi kwa ninyi nyote, lakini hasa zaidi wewe kwa sababu ndio kilikuwa kitumaini changu nipate kuona.
Yeah.
Kunywa. Kunywa tena, karibu. Na chakula kinafika. Jisikie kuwa huru.
Kama kupenda maradhi niko hoi tabani, kama kutangaza na kupenda kosa nifungwe, kama kupenda upofu isioni sisikii, maana natangaza na kupenda wewe mwisho kwa mie, sichepuki makona kona, uko nami ujue, ukipita nabona bona. Mapenzi chenga ikikupiga una sarenda, Wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa. Mapenzi chenga yakikupiga unasarenda. Wengi wakipendwa. Wapi mkandarasi wa moyo, ukuta wa mapenzi unapomoka. Kinachoponza wengi ni moyo, wakikalia kutikavu wanadondoka. Nahisi nina bahati mbaya, kipi nilichokosea? Nikijaribu kutafuta shida ndo zinakolea. Mfuko ni hali mbaya, sio kama najitetea.
Wewe una vurugu bana, mimi nimekwambia sitaki. Kama sitaki na sitaki kweli.
Mbona sikuelewi?
Unanisakama sakama tu, sijui unataka nini?
Mama Kiposa, mbona sikuelewi? Mbona umebadilika? Chukua pesa hizo kwa MA.
Pesa? Hivi ukinitizama mimi na muonekano wangu, unaona hizi pesa zinanifaa kweli? Hivi wewe una akili timamu kweli?
Mama Kiposa, hivi ni wewe au sio wewe?
Sio mimi, ni kidudu. Hivi ni nyoko wala ni nyoko? 1000 mimi mwanamke mzima. Hivi hauna akili. Sikia sasa nikwambie kwa taarifa yako. Uwe na heshima na adabu. Unanisikia?
Sikiliza, hizi pesa kuna baadhi ya watu wanazitaka.
Aha, wanazitaka. Basi okota hizi makaratasi yako alafu wapeleke hao wanazozitaja, lakini mimi sitaki.
Mama Kiposa, badilika.
Babe, una ndevu nzuri kweli.
Yes baby. Ni lazima ukiwa uko na jina kama Boko, yani ni jina la manufaa sana kwa kila wanawake sana kama nyinyi.
Unajua nikwambie kitu? Katika wanaume wako na sifa nzuri za kitandani, wewe ni namba 1.
Kweli?
Serious.
Alafu unajua kama wewe unanifurahisha sana.
Kweli?
Yaani sikutegemea. Lakini kama na wewe vile vile naona kabisa unafaa, yani naweza tena sana yani.
Yaani umenifanya nisitamani hata kurudi kule kwa kile kibogoyo.
Sasa utakwenda kule kwa Taxi Velo kusaidia nini?
Basi mimi nipo nawe na ndio maana nimeachana naye.
Ni kweli na ni lazima. Wakina Boko kila siku zote lazima wana Boko wao, unajua tu tena. Nilikuwa niko na wazo muhimu sana. Alafu nikaona siwezi nikajichangiza, bora nikuchangize na wewe kipodabo wangu.
Wazo gani?
Sasa wewe unacheki vipi hizi raha ambazo tulizomo kwa muda huu? Siku zote wewe ni kama party kwetu. Wewe unasemaje?
Hivi uko serious kweli?
Unajua naongea stani.
Kweli.
Alafu nataka kuthibitisha kweli.
Basi usijali, kuanzia leo nitakuwa na wewe.
Kweli?
Milele. Yes.
Ndanganya wewe. Alafu sikiliza nikwambie. Kama jinsi unavyosikia nimekushirikisha kwa fikra hii, natumaini hata pajapo tutaweza tukafaulu.
Wala hata usijali, mimi niko na wewe siku zote milele. Yes.
Mungu ajalie kabisa kwa fikra yetu, maana si mbaya sana.
Njoo papa. Basi. Mama kia mtoto ameenda wapi?
Na akasema kwa hivi. Nilikuwa nakuja hapa nyumbani. Nitoa shota maji. Akaniuliza kuja nyumbani ya mtoto na kuna ingia huko chini kidogo. Nikasikia mtoto na mvaria kwamba babake atembea kwa mbio yake tu mtoto. Tena mama kuye kanyang'anya mtoto kama ali.
Sawa, asante. Umefanya vizuri. Papa, basi.
Kuna nini lakini?
Hivi unatokea wapi?
Hivi wewe ni wa kuniuliza mimi natoka wapi wala nakwenda wapi?
Mama Kiposa wangu, mbona umebadilika sana?
Mama Kiposa wangu. Unataka nini? Nikusaidie nini?
Sikutegemea kama utabadilika kiasi hicho.
Basi subiri hapo hapo. Nipishe bana. Sikia nikwambie, nimechoka na maisha yako. Basi baki na hicho kibogoyo bogoyo chako, mimi nakwenda zangu.
Hivi wewe, Mama Kipoza. Hey.
Yo mama Kipoza. Unaweza kumwona pembe jipe mwingine. Baba wewe baba, anakuwa maona. Yo kipoza kuchunga katulia, basi tulia. Uko kuna yunda kuna kutatua mie.
Sikiliza dogo. Sasa alikuwa nakuachia mtoto huyu mama.
Na
Sasa na mimi nitakuwa nakuachia mtoto, mimi nenda kazi unabaki na mtoto.
Lakini akini kwa yake kupima tu mie.
Ah, hata kwa kukojolea usijali.
Yeye baba kuna nyachama po.
Eh.
Nyati.
Sawa.
Ni hapana nielewe.
Sawa basi, poa poa poa.
Yo.
Nenda basi ndani.
Taxi vero. Sio maisha. Yo.
Ah, dogo poa.
Taxi vero.
Ah, nimesikia.
Nakatuita shamu kuna kaira maisha yo mabajo angalia kisha kanisa cho.
Mpaka sasa kwa hiyo muda sijajua tumekufa nini na mama Kipoza dadangu. Nimeona tu anaingia ndani anatoa mabegi begi zake na kutoka nje.
Kakangu pole sana.
Asante, nimeshapoa.
Ama poko mlikufa wewe na mama Kipoza?
Hapana, hatujakufa kitu chochote kile. Nimeona tu anachukua mabegi yake na kutoka nje.
Unakumbana mtihani kakaangu.
Nilikuwa nahitaji kwa hiyo wakati ubaki na msingizano wako.
Hamna shida kakaangu.
Kweli.
Yeah.
Mwende kwa shanga papa Kipoza. Shangaa.
Kipoza. Huyu mwanamke ana roho mbaya kweli. Kutupia mtoto kama huyu.
Ni hatari, ni hatari nakwambia.
Jambo mzee.
Koma. Tena usinizoee. Aliyekwambia kama hii nyumba ni ya kulea watoto mayatima ni nani? Mi babako?
Hapana.
Mi mjomba wako?
Samahani mzee. Siku hizi maisha yamekuwa magumu kwangu.
Sikiza nikwambie. Usitaki kucheza na maisha ya watu.
Sio hivyo, siku hizi maisha yamekuwa magumu kwangu.
Nisikilize. Kilichonileta hapa mimi ni kuchukua pesa yangu ya nyumba. Ona kitu ilivyoniharibia nyumba. Nimetambaza matofali sehemu zote, lakini umekuwa unakwangua, mabati umekata.
Hao ni watoto wa majirani ndio na.
Wananihusu nini mimi? Na wakati mimi nimekuweka wewe hapa.
Samahani.
Sikiliza. Kuanzia leo choo na kufungia.
Usifanye hivyo. Patie angalau basi mwezi mmoja nitakuwa nimekamilisha kila kitu.
Unasemaje? Nikuongeze mwezi mmoja wakati mimi nakudai mwaka mzima? Hivi una akili vizuri wewe?
Na hapana, sio hivyo. Jinsi nilivyokuambia mwanzo, maisha kwa sasa kwangu yamekuwa magumu. Mwanamke hapa amenitoroka, ameniachia mtoto, mtoto amepeleka kwa dada yangu. Kwa sasa maisha yangu yamekuwa magumu.
Ah, nimekuelewa sasa. Ndio kwa maana mwanamke amekushinda kuhudumia humu ndani. Nyumba yangu utaiweza? Sasa kama maisha yamekushinda ya kupanga, ni heri urudi nyumbani ukalale barazani.
Nipatie angalau mwezi mmoja nitakuwa nimekamilisha.
Ya nini? Nipe pesa yangu tuongee kama vizuri, tuendelee tunafanya kazi pamoja.
Nimekuelewa, nitajitahidi.
Sasa kwa taarifa yako, sikuongezi siku wala sikwambii kitu gani. Nakwenda. Ukiona nimerudisha huo mguu wangu hapa, baiskeli lako naliuza.
Ah, usifanye hivyo tafadhali. Nipatie angalau mwezi mmoja nitakuwa
Toka!
Acha utani bana, tuingie ndani. Baby, huyu ni nani? Boko nakuuliza, huyu ni nani? Boko! Na wewe una shida gani? Tukusaidie nini?
Boko, nauliza huyu ni nani?
We dada, usitaki kujichomoa chomoa na pozi nyingi. Acha mimi nikujibu. Huyu ni mme wangu na mimi ni mke wake. Upo? Sema nakuuliza, we ni nani?
Soso. Usifanye hivyo Soso.
Kwani ndivyo mbona mkuchukua mzigo?
Hivi Boko, kitu gani unaweza nionyesha mbele ya macho yangu? Hivi fadhila zote nilizokuonesha, hayo ndio malipo? Boko, kumbuka nimekuamini sana. Kumbuka nimeacha mangapi wewe nikufanyie wewe. Boko, siamini macho yangu. Boko, sikutegemea kama unaweza kunifanyia hivi. Boko, nachoka Boko. Nachoka mambo ambayo nayaona hapa. Siku zote nilikuwa naongea na watu tunarudiana mengi. Boko, nilikufanyia mangapi? Boko, nilifanya mangapi Boko? Kumbuka nimeacha familia yangu. Kumbuka nimeacha familia yangu ili nikusaidie wewe. Lakini haya ndio malipo. Okay, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa vitendo unanifanyia. Nashukuru sana kwa mambo unanionyesha sasa hivi. Nachoka sana. Ama kweli naamini kuwa utayaona. Nashukuru sana Boko.
Nisikilize Boko. Nashukuru sana kwa mambo unanifanyia. Nenda tutaonana. Soso, hii tunamwona hapa
Tangu jana kama mtafuta chakula na kata kula. Na hii janga limemkuta. Wamemfukuza nyumba yake ambayo alikuwa anaishi. Hapa kwa mganga anadaiwa sasa.
Kwa kweli poleni sana. Yaani poleni sana. Na msijali, Mungu atasaidia, yote yatakuisha.
Asante.
Na kwa kuhusu sehemu ya kuishi, atakuja tu kukaa na kakaangu. Hata msiofu. Na pesa nitalipia mimi. Hata msijali.
Sasa asante.
Haina shida, hata msiofu, Mungu akusaidie.
Kaka.
Kwenye mapenzi maradhi mizani ni tiba itaniponya.
Ready? Action.
Mwenzangu amependa mavazi wakati ni nguo zinagoma. Nilijiona bingwa malezi na hendo na enzi ya kuvyoma. Kumbe ye ni chizi mapenzi na changu kitabu hajasoma. Sonishie na mapenzi yangu nilokupa niumie, na rafiki zangu wote wakinicheka leo mie, hata nawe kesho wenda yatakufika. Mimi napataga tabu usiku ukifika, na namba zangu umefuta, na salamu taki kuitika, na moyo wangu kuutesa, inshallah nami nitapata.
Okay, sawa baby, najua mimi ni msela wala sina tanoma. Uliamua kuniacha mwenyewe, eti kisa fukara sina hazina wewe. Pressure inapanda inashuka, inapanda inashuka, hasa nikikumbuka wala sitaki hata shuka.
Ah, tuseme Taxi Velo, tunazungumzia Taxi Velo hivyo hivyo.
Chupa za umeniongeza mawazo, nahisi masikini ndiyo changu kikwazo.
Hakuna mwendesha baiskeli.
Maybe I see I'm lonely, I don't need you fucking girl, I'm sorry.
Mwendesha baiskeli tu Taxi Velo, titre Taxi Velo.
Ni masikini mwenye mapenzi najua utanikumbuka jinsi nilivyokuenzi. Sina mudi tena kwako girl.
Twende stand by.
Ni kweli nimeamini wewe unapenda chapa, utapata kile unachotaka, lakini utambue malipo ni hapa hapa.
Ready? Tunaanza pale pale, mama anasimama mara yake. Okay? Laura, unakuwa kama unampanga mtoto ndio kitu inaanzia hapo.
Na namba zangu umefuta, na salamu taki kuitika,
Ready? Take one. Laura, si 1 2 3 sana nani? Sogeza
Atulie kweli.
na moyo wangu kuutesa,
Sogeza hapo mic kwa Laura. Okay.
inshallah nami nitapata.
Hivi hivi silence huko.
Ya majambo wambwiye yuko zobana nanje, none fise bunebwe wagiye he?
Okay, silence kabisa. Take na kimya. Poa.
Nimesema gari nasema
Kagafoto kawe n'ubu nje ndagafise, ngunda kukaraba be ngukumbuye.
Tayari. Ona ya kufuata ni ya nani? Take njoo.
Na namba zangu umefuta,
Sasa mwanzo tunapiga continuity ile continuity tunamkaribisha nyumbani na kupiga unatoka Section.
na salamu taki kuitika,